Vizuri ni kuogopa kwa sasa, sio kwa baadaye. Uogope kabla hujafa, kabla muda umekwenda, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, kitawekwa hadharani kitabu kile. Kitabu kikishawekwa, utawaona watu waovu wote wenye madhambi, wahalifu, ni wenye kuogopa kwa yale yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Wayakuluna ya wailana, wanasema oh, ya wailatana, ole wetu sisi, imekuwaje tumeletwa hapa leo? Kwa hiyo kwa namna hii hakuna faida yoyote. Kwa hiyo innal ladhina, wale watu ambao hum min khashyati rabbihim mushfiqun, kwa ajili ya kumhofu na kumheshimu na kumwogopa Mola wao, wanajitahidi kufanya mambo yatakayowatenga na adhabu zake. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minuna, na wale ambao aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowapa wanaziamini, yani zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta kwao wanaziamini. Qur'ani hii wanaikubali. Nani aikubali Qur'an? Watu wote wanakubali Qur'an. Tunaamini kwamba huwa kitabu min indillah, ni kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu na ni aya katika aya zake. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea kitabu hichi kwa ajili kiweze kutusaidia. Kwa hiyo walladhina, na wale watu ambao hum biayati rabbihim yu'minuna, kwa aya ambazo amezileta Mwenyezi Mungu wao wanaziamini, wanaamini kwamba zimekuja kwa sababu ya kuwasaidia katika maisha yao. Hao watu wa namna hiyo, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hao ndio watu ambao wanaharakishwa kwenda kwenye kheri, ndio wanakimbizwa, wanakwenda haraka, wanapelekwa kwa kasi kwa ajili ya kupata mambo mazuri, sio mambo mengine mengine. Kwa mifano, walladhina hum birabbihim la yushrikuna, na wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Mola wao, kwa sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa vile vile. Na watu wengi anasema wama lianna shirk, kwa sababu ushirikina hapa ashirku alkhafi unakusudiwa kwenye aya hii ni ile shirki ya ndani ndani ya siri, alladhi yaqau fihi hata almu'min. Kuna zile shirki ambazo hata Muislamu anakuwa nazo, shirki ya siri. Shirki ya siri ni nini? Kwa mfano ria ni shirki, yaani unaswali alhamdulillah, hauabudu masanamu, hauagui, haupigi ramli, haufanyi mambo yale ambayo yamekatazwa na huendi kwa makohani, lakini ukisali hausali kwa ajili ya ikhlasi, unasali kwa sababu watu wakuone. Kuna mtu ukimwona anasali sana, ujue anawinda mtaji, anajenga uaminifu kwenye jamii, aonekane ni mtu mwema, yeye akipiga mzinga apate mtaji. Kuna mwingine ukimwona hapa, kuna mmoja nilikuwa namuona kumbe anawinda mcha. Alhamdulillah, sasa imeongezeka bwana. Huyu bwana tajiri kwa huyu anatafuta mke tu, anaweka hapa CV aonekane kwamba ni mtu mshiriki katika msikiti, baraza hapa na nini, mambo yatakuwa mazuri. Sasa soma kwa dini na akhlaq zake, wakatoa mbili hapa kati ya msikiti, sijui tena kama ni kusali au ni na kuna mtu mwingine anasali aone pia, na hii ni shirki yenyewe ambayo imejificha. Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma yu'minu aktharuhum billah, watu wengi hawamwamini Mwenyezi Mungu illa wa hum mushrikuna, ila na wao ndani yao kuna shirki. Wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli, lakini ndani ya imani zao hizo kuna shirki. Na ndio maana yake akisali anasema aone na fulani. Kul anasema innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada.
Waambie mimi mtu kama mimi ninapewa wahi, hii tofauti kubwa, lakini waambie kwamba Mola wenu ni mmoja ambaye anaamini
au ataraji kwamba siku moja atakutana
na Mola wake, afanye amali zake njema kwa ikhlasi.
Maana ikhlasi inakuwa ndani, watu hawaoni, hata shetani haoni. Watu hawaoni wakakuharibia, au wakakusifia wakakuchafua mbele ya Mwenyezi Mungu, wala shetani haioni akamharibia, anaiona ni Mungu tu. Sasa yuko ndani huko. Sasa kama utamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi basi unakuwa hauko kwenye shirki. Fala tadhunnu, usije ukadhani anna shirka, kwamba shirki antajala lillahi sharika, ni kumjalia tu Mungu anamshirikisha, au antasjuda lisanam, au kusujudia sanamu. Famina shirki shirku khafiyun daqiq, ziko shirki zingine za siri za ndani kabisa, ila qalbi, ziko ndani ya moyo, wa yukhalafu bil amali, na zinachanganyika na amali za watu, mahma kana sahibu mu'mina, hata mtu wake kama ni muumini wa namna gani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa anatufundisha adabu katika kuomba kwa dua. Tunamwambia Allahumma inni astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fakhalaqani fihi ma laysa lak. Mwenyezi Mungu nakuomba nisamehe madhambi yangu kwa kile amali niliyoifanya kwa kukusudia kupata radhi zako, lakini ile amali nikajikuta ndani yake imechanganya na mambo ambayo si yako wewe, yako wewe mwanadamu, basi nisamehe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo falinsanu yashrau fil amal wa yakhlisu fihi niyatu lillah, mwanadamu anatakiwa anapokuwa amesimama kwa ajili ya kuingia katika amali yoyote ajitahidi kufanya ikhlasi ya nia yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata akifanya hivyo, fa inna ma'a dhalika yatasarrabu ila, inapenya kwake shay'un min ar-riya, katika ria wa tazyini, na shaitani kumfanyia tazyini, kumzainia, kumpambia. Na unaweza kuwa unasali hauna maasi yoyote. Sasa alhamdulillah, mimi bwana namshukuru Mungu, nitoka nimezaliwa sijazini. Fikiri mchezo bwana wewe, lakini kumbe unafanya kibri, mikogo siharibika. Mimi bwana toka napata fahamu, namshukuru Mungu alhamdulillah, toka napata fahamu sijawahi kuacha kusali. Alhamdulillah, natembea kwa mikono. Unaona kuna kusali mkubwa mkubwa hapa mzee bwana. Mimi toka kijana mdogo niko msikitini. Maana kuna siku nimekwenda Sheikh. Mimi toka wakati nina nguvu. Kuna mtu mwingine ameacha uzinzi baada ya kuwa mambo yameharibika. Kwamba tena hawezi kutafuna mbuyu. Ile nasemaga nini? Wacha wenye nini sijui. Wacha wenye meno au wenye kukaanga mbuyu, wacha wenye meno watafune. Imegoma ndio unaona ameshaanza mstaafu, kumbe hali ishakuwa mbaya. Bado Mungu bado una ile nguvu yenyewe. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua hiyo, akasema ukimuomba Mwenyezi Mungu sema Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni mimi astaghfiruka, ninakuomba msamaha, nisamehe dhambi zangu, min kulli amali, kwa kila ibada yoyote na amali yoyote niliyoifanya, aradtu bihi wajha, nilikuwa nataka nipate kupitia hiyo amali yangu radhi zako. Fakhalatani, lakini ikanichanganya ile kazi, nikajishindwa kufanya hivyo. Fihi, katikati ya shughuli nikafanya ma laisa laka, ambayo hayakuhusu wewe kabisa. Kama hivyo unajionyesha kwamba mimi bwana, alhamdulillah, mimi bwana mwema bwana, fanya kheri bwana, natoa hela, lakini unatoa hela watu wakuone. Kuna mtu anakupa hela hakuna mtu anajua. Nimemwona mtu namna hiyo, hata ukienda kwake anabidi akutoe mpaka nje, hakuna hata mtu anajua, ni wawili tu, na kama watu wanapita atakuzubaisha zubaisha tu. Kuna mwingine akitaka kukupa hela lazima atafute mahala kwenye watu wake, na anakupa huko anaangalia angalia watu wanaona. Sio hiyo mambo ya huyo. La tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ndio huko tunataka kuonyesha sadaka huko unafanya. Kama anna shirka al-akbar, kama vile ile shirki yoyote kubwa, la yatasawwaru mimman hadhihi sifatu mutaqaddima sifatu, ni ile ambayo haitoi taswira na sura ambayo zimo katika sehemu hizo sifa ambazo zilizo huko mwanzo. Wewe unasali kweli, lakini lillahi au unasali kwa sababu unataka kuwashawishi watu hapa waone kwamba huyu mzee, huyu kijana bana, alhamdulillah, apewe mtaji, au unataka kuja kukopa. Yaani unatumia amali zako njema kwa maana ya kuhalalisha kwenda kukopa kwa watu. Mambo ya hivyo hayafai.
Juha, niwaambieni hadithi ya Juha. Safari moja aliingia kwenye nyumba kwa njia ya wizi, alikuwa anataka kwenda kuiba kwa nyumba ya tajiri mkubwa sana, akachimba korombe. Zamani wizi wake wa makorombe, unachimba, akaingia ndani usiku ananyata mpaka akafika karibu na chumba cha tajiri. Akafika kwenye chumba cha tajiri, anamsikia tajiri anamwambia mke wake, bwana, wallahi tunamaliza siku zetu na utajiri wetu ni mkubwa sana, na sisi hatuna mtu wa kurithi utajiri, tuna mali nyingi na mtoto wetu ni mmoja tu, tena wa kike. Tungelazimika tumtafute mtu mwema bora mcha Mungu, tumpe pesa hizi, ama huyu binti achukue hizi fedha. La, jua akasema hapa nisiingie, hapa nitaharibu mambo. Akatoka akakuwa kwenda msikitini kuanza kuwa mcha Mungu. Anaswali sasa kila siku mcha Mungu sana, unafunga msikiti. Kuna jamaa ametokezea bwana, sio anatoka wapi? Piga ibada hapa. Ah. Yule tajiri akiingia pale anamuona, huyu kijana mtu mwema sana. Yule anasema mimi nakutafuta wewe. Sasa njoo, wewe kijana, nimefurahi sana bwana. Nakuona unafanya fanya ibada sana hapo, unasali unasali. So hiyo tumia hata saumu wasili. Kumbe nataka mtu sasa uishi wewe. Kuna maneno mengine ukiyasema unamshtua mtu. Hata sijakuuliza kama unaona unafunga sasa, mimi hata saumu nafunga basi. Kumbe nalenga kama pembeni. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anafanya amali kwa sababu ya kuweka uhalali wa jambo fulani, na jambo hilo sio zuri. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale watu ambao hufanya mambo yale wanayofanya ilhali nyoyo zao zinapata uoga. Wa annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao kwa Mola wao wanarejea. Yani kama nilivyowaambia, yani mtu anafanya kosa, anajua hili kosa kosa kabisa, Mungu amekataza. Kwa hiyo anakuwa na wajila, anakuwa na wasiwasi na hofu, anatetemeka kwamba ili kosa mimi itakuwaje, Mungu satatia adabu mimi, na kwamba mimi nitarejea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisamehe mimi. Hawa ndio watu ambao sisi tunawatakia kheri, sio nyie. Afadhali tuishie hapo. Wallahu rasuluhu.